MCL Digital.
Ya, tuko hapa KIA kwa ajili ya kupokea kundi kubwa la watalii 150 kutoka Israeli. Hili ni kundi la kwanza nyakati hizi, lakini tunathibitisha ya kwamba watakuja wengine kabla ya mwisho wa mwaka, wakati ambapo tunaingia wakati wa Christmas na mwisho wa mwaka watakuja wengine, na kuja kufika Disemba, kuja kufika mwishoni mwa mwezi huu tutakuwa tumeshapokea watalii 800. Hawa waliokuja leo 150 watakaa hapa kwa siku 8. Watatembelea Ngorongoro, watatembelea Tarangire, watatembelea Lake Eyasi na Serengeti na kwingineko. Na wako salama, wanajisikia amani. Kwa hiyo sisi tunafurahi sana kuwapokea, na kwamba halitakuwa kundi la mwisho kama ninavyosema, litakuwa kundi, kuna kundi lingine linakuja, na hakika inapofika mwisho wa Disemba watakuwa wameshafika 800. Kwa hiyo tuna raha kwa kweli kwamba tunamaliza mwaka na wageni namna hii. Sisi TTB tunashukuru sana.
Tunategemea kwamba kati ya tarehe 24 na 25 watalii wengine, makundi mengine makubwa ya watalii kutoka Israel tena watakuja. Na watakuwa hapa nchini kwa muda wa siku 8, ambapo watatembelea baadhi ya vivutio vyetu ambapo ni hifadhi ya Serengeti, Kreta ya Ngorongoro, hifadhi ya Manyara, hifadhi ya Tarangire na Lake Eyasi. Wakiwa hapa nchini pia wageni hao wataweza kutembelea baadhi ya vivutio vya kiutamaduni ambavyo ni vijiji vya Kimasai ambavyo viko karibu na Kreta Ngorongoro. Kuja kwa wageni hawa ni ishara kwamba Bodi ya Utalii lakini pia ubalozi wa Tanzania ulioko Tel Aviv, Israeli, pamoja na wadau wa utalii kutoka hapa Tanzania tumeweza kwa pamoja tumeweza kushirikiana katika kutangaza utalii wa Tanzania katika nchi ya Israel na kuhakikisha kwamba idadi ya watalii kutoka nchi hiyo inaongezeka. Wengi wa wageni ambao tumeongea nao wamesema wamevutiwa sana na vivutio vya utalii vilivyoko hapa nchini, lakini hasa kivutio kikubwa ambacho wanaelezea ni suala la amani, kwamba Tanzania ni nchi salama na kwamba wanapokuja Tanzania wanajisikia kama wako nyumbani.
We just arrived. It's amazing. We are so excited. We have such amazing welcome. The people are amazing. We are looking forward for our trip. We're going to be here 10 days. We heard Moses is one of the best guys. So already in Tel Aviv, we insist that Moses will be our guide. Yeah. And that's it. The Serengeti, the safari attracts me, the people. For me, the most interesting is the people. But for the kids, for example, they would like to see the animals.
Subscribe MCL Digital.